Na shairi ĩno yakwa nĩyo yakwa ya mbee na ineenea comparison kana kulinganisha mũsyĩ wa ĩũlũ ĩtunĩ na nalinganisha na ũla wa Nairobi kana o tauni ingĩ. Kwoou nenda mũmbĩthukĩĩsye namwenda ũneenea mji mkuu wa mbinguni na mji mkuu wa Nairobi. Kwoou twĩthukĩanĩsye kyongo nĩ mji mkuu wa mbinguni. Nafikiri vizuri maisha ya mbinguni, wapendwa, ni ya kupendeza. Malaika wanaimba na kusifu kila wakati. Tunasema Nairobi ndio mji mkuu unaopendeza kila mtu, lakini njaa, vita na wizi ni chungu zima. Nawaeleza vizuri, mji mkuu na amani ni mbinguni. Inakupasa utafute nauli ndiposa uende Nairobi. Kwenda juu mbinguni, nauli ni wokovu ambao ni wa bure kwa wale wanaomwamini. Nawaeleza vizuri, mji mkuu na amani ni mbinguni. Tenga sikio nikueleze kuhusu simu ya mbinguni. Usitumie Motorola wala Nokia 1600. Pin namba ya mbinguni ni kuombewa toba, ndiposa hutubu. Kaa ndani ya Yesu na network haitapotea. Nawaeleza vizuri, mji mkuu na amani ni mbinguni. Sitima zaweza kupotea Nairobi, mafuriko yatokee, network inaweza kupotea na watu kuwa wateja. Rais anaweza kuwa mteja na makamu wake pia kuwa mteja, lakini juu mbinguni you are connected in time. Nawaeleza vizuri, mji mkuu na amani ni mbinguni. Usitumie line wa Celtel, wa Safaricom. Nasisitiza kusema usitumie Mbamba 50 kwa maana itakusaidia. Kwa maana nasema tukiwa ndani yake naye ndani yetu, tuombe mtakalo na atatufanyia. Wazee, wamama, vijana na pasta, mji mkuu na amani ni mbinguni. Asante.